Mtazamaji wa Global TV Online, leo tupo katika hospitali ya Palestina. Tumekuja kurudisha upendo na kuwapa furaha wamama ambao wapo katika wodi ya wazazi, wamama ambao ni watarajiwa. Kwa hiyo hii charity imeanzia ofisini ambapo yupo MD pale, mbunge wa Buchosa Shigongo. Yeye anafanya ile charity yake inaitwa Ninamthamini, ambayo atakaa, atazungumza, atakula na watoto wa mtaani na kuwapa elimu. Lakini MAPITO charity yetu sisi tumekuja hospitali, tukitoka hapa tunaenda katika kituo cha watoto yatima kinaitwa Tanzania Kwanza, kipo Tuangoma. Tunaenda kucheza nao, kula nao na kuwapa vitu ambavyo tumepewa na wadhamini wetu. Kwa hiyo safari yetu imeanzia ofisini, imekuja hapa Palestina, lakini tunaelekea Tuangoma. Kwa leo tunaye admini wa hapa hospitali ya Palestina, atazungumza kidogo kwa niaba ya kina mama ambao tumeenda kuwatembelea. Karibu.
Asante Global Publishers. Kwa jina naitwa Rukia, ni admin wa Sinza, na sisi kwa niaba ya Sinza Hospital tunashukuru kwa msaada ambao umepewa, na tunashukuru pia kwa niaba ya kina mama. Mungu awajalie na awazidishie ambako pamepungua. Asanteni sana.
Baada ya kutoka katika hospitali ya Palestina pale, tulienda kuwapa wamama ambao wapo kwenye wodi ya wazazi ambao tayari wameshajifungua na wengine bado, nguo na sabuni na taulo na viatu na kanga. Lakini tumekuja pia katika kituo ambacho kiko Tuangoma kinaitwa Tanzania Kwanza, kinachoendeshwa na Auntie Hidaya na wenzie. Tukaona tuje kwa watoto tuwaletee zawadi hizi hapa. Tumeleta nguo, tumeleta juice, tumeleta madaftari, kwa sababu elimu ni msingi wa baadaye, si ndio? Si mnasoma? Ehe, basi nimewaletea madaftari, nimewaletea pencil, nimewaletea pen, nimewaletea counter book hapa. Rich counter book sizioni. Nimewaletea counter book, nimewaletea viatu, vyakula, nimewaletea pipi, biscuits, juice, sabuni, kila kitu. Hata Christmas yenu kesho itakuwa nzuri, si ndio? Mmefurahi? Aya basi, sisi Global TV kupitia +255 Global Radio kupitia kipindi cha Mapito tulifikiria hii charity ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 11. Tukapanga tukasema kwa nini Disemba kama ilivyo ada. Mwaka jana tulifanya, tulienda Chanika Zingiziwa kule, lakini mwaka huu tukasema tutafute kituo. Kandauma akashauri tuje Tanzania Kwanza, na kama alivyosema mama hapa, washawahi kuja mara kibao ofisini na bosi Jembe na watu wengine wakiwapa vitu tofauti tofauti, lakini sisi tukasema hamna, siacha tuje huku huku, tuje tupaone wanapoishi, tuje tukae na watoto, tucheze nao, tule nao. Baada ya hapo tusikie story mbili tatu na changamoto zao, ili hata tutakaporudi tuweze kuwaambia wadau waweze kuwasaidia changamoto zao.
Habari za saa hizi jamani. Anashukuru leo tumejiwa na wageni wetu, lakini si wageni, ni ndugu zetu. Mara nyingi tunajumuika nao kutoka Global TV. Mara nyingi tunakuwa katika eneo la tukio kabisa ofisini kwetu. Tunasema ni ofisi yetu, sio ofisi ya mwingine yoyote, ni ya kwetu, bila sisi haiendi. Tunashirikiana katika kusaidia watoto. Tunashirikiana katika kusaidia watoto hawa. Na kama tunashirikiana basi mara nyingi tunakuwa pamoja. Na leo wameamua waje kuwaona watoto wao live hapa hapa nyumbani kwa watoto. Basi tunashukuru sana, na sadaka zao walizozileta pia tumezipokea, tunashukuru. Lakini katika ujio wao hawakuja sehemu ambayo haina jina. Sehemu waliokuja ina jina. Jina la sehemu yetu huku kunaitwa Tuangoma kwa Sako, nyuma ya sekondari ya Joji. Ndiko tunakupatikana, Tuangoma nyuma ya sekondari ya Joji. Kituo kinaitwa kwa Sako ambacho cha kutelemkia. Na katika kituo walichofika hawa ndugu zetu kinaitwa Tanzania Kwanza Orphanage Center. Ndicho jina la kituo chetu. Nami nayongea hapa ndiyo mlezi mwenzao ambaye tunaisaidiana kulea hawa watoto. Kwa kweli ndugu zangu, peke yangu siwezi.
Tena siwezi si kidogo peke yangu, nabidi ushirikiano wenu mliokuwepo hapa na wasiokuwepo, tushirikiane. Mtoto yatima ni wa kwetu sote.
Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima wa fadlan daima wa nadharan rahma wa aqlan kamila wa ilman nafi'a wa qalban munawwara wa tawfiqan ihsana wa sabran jamila wa ajran azima wa lisanan dhakira wa badanan sabira wa rizqan wasi'a wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa amalan maqbula wa du'aan mustajaba wa liqa'an nasiba wa jannatan firdausa wa na'iman muqima. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dahu wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'dahu. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa hakikna bitaqwa al-istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka hamidum majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fi wa zidna ya maulana hubban fi bijahi indaka farij anna ma nahnu fi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini zawadi hizi tulizokuja nazo au vitu hivi tulivyokuja navyo havikuwa vya MAPITO peke yake. Tuna wadau wetu ambao walitusupport toka mwanzo, toka mwaka jana. Kama Ndosi ni mdau wetu mkubwa sana. Mwaka jana alikuja kupitia kampuni ya yes, lakini mwaka huu kaja kupitia Tapo.
Assalamu alaikum. Nadhani jina ni Ndosi kama ambavyo limekuwa likitamkwa mara kwa mara. Mara nyingi tunajaribu kushirikiana na Global kupitia njia mbalimbali. Last year nilishirikiana nao kwa kupitia kampuni tofauti ambayo ni Wildlife Experience yenye inadili zaidi na utalii. Na mwaka huu nimekuja nikiwa na Tapo kwa maana ya kwamba Wildlife Experience ni sehemu, wajumbe wake ni sehemu ya wajumbe wa Tapo. Kwa tunapokuwa tunatoa kwenye Wildlife pia tunatoa kupitia Tapo kwa ajili ya kuweza kurudi kwenye jamii. Tapo ni organization ambayo inadili zaidi na watoto ama jamii yoyote iliyopo katika mazingira technically hatuwezi kusema hatarishi, lakini mazingira yale yenye uhitaji. Kwa hiyo tulipopata mwaliko kutoka Global ilikuwa ni jambo la faraja kwetu, kwa sababu ilikuwa ni nafasi mojawapo ya kufanya kile ambacho tumekusudia kama Tanzania Alliance People's Organization, kwamba ni lazima tudili na jamii katika matatizo yote yanayokuwepo, kwa mazuri na mabaya na changamoto zote tunazokutana nazo, basi tunashirikiana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunapata ushirikiano kutoka kwa Global, pia wanatusaidia kuweza kuona katika mazingira ambayo sisi hatujayaona kwamba kuna changamoto hiyo. Wao wanatuonyesha kwamba hebu tukajaribu kutatua tatizo sehemu fulani, tukajaribu kutatua tatizo sehemu fulani. Kwa hiyo tunaposhikana mkono kusaidia watoto, tunaamini ni jambo jema, kwa sababu sisi kama Tapo hatuamini kwamba watoto ni yatima. Tunasema watoto ni wa kwetu. Kwamba sisi kama Tapo tunaamini watoto ni wa kwetu, na ndio maana yenyewe inaitwa ni Tanzania Alliance People's Organization. Yeyote anayejisikia kuungana na Tanzania Alliance People's Organization anaweza kujoin the alliance, and then tukaenda kusukuma gurudumu, tukaanza kusaidia kuna watoto, wazee, kina mama, kulingana na changamoto wanazokuwa nazo. Tunapatikana, ofisi zetu zipo Mbezi Tangibovu, na namba ambazo kutupata ni 0764 977 277.
Utanipata mkurugenzi mwenyewe, ama hata kama hautanipata mimi, basi utampata yeyote ambaye atakuwepo ofisini kwa muda huo na atakusikiliza, whether umepiga kwa ajili ya changamoto ama umepiga kwa ajili ya kusaidia changamoto iliyopo. Karibuni sana.
Lakini pia tunao Pro In Motors ambao wao ni wadau wetu wapya na wametusupport kikubwa.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Husna, natokea Proin Motors, ni sales executive wa Proin Motors. Tunawakaribisha sana ofisini kwetu, tunakopesha magari, pia tuna huduma ya kulipa kidogo kidogo kwa installment mpaka utakapomaliza unakuja unachukua gari yako, na tukikukopesha pia tunakuachia gari, unaendelea kutumia huku unalipa deni taratibu. Nimefurahi sana na kwa niaba ya kampuni nikizungumza, tumefurahi kuja kujumuika na watoto na tutaendelea kuja na kuja na kusaidiana katika shida na raha. Watoto ni wetu sote. Asante.
Viatu jumla na rejareja. Jamani, huyu ndo alikuwa wa kwanza kuleta viatu. Alituletea viatu pia 50 mara ya kwanza, lakini mwaka jana pia alinipaga mashuka. Kwa hiyo mwaka huu pia tupo nao hapa, nao ni wadau wetu wakubwa viatu.
Asanteni sana na kwa kutupa nafasi ya kushiriki katika kuhudumia hii familia. Tumefika hapa, tumeona watoto na sisi tutaendelea kutoa mchango wetu miaka yote. Na duka letu tunapatikana Sinza Mugabe pale, tunauza viatu vyote vya watoto, vya kike, vya kiume. Kwa hiyo karibuni sana, na wateja wetu pia wanaweza kuchangia hii huduma ili iendelee.
Tunaye Jessica Kitambaa Cheupe, huyu ni mdau, ni mkurugenzi wa Kitambaa Cheupe Tabata na Sinza, naye ametupa support. Tunaye Aunty Zainab kutoka Uingereza. Tunao watu wengi sana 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 ambao walituchangia mkononi, wengine walituletea vitu, lakini pia tunawashukuru sana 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 sana.
Asalamu alaikum. Naitwa Suraya Francis, ni makeup artist, lakini pia nimefurahi sana kuja kuwaona watoto na kujumuika nao. Pia nashukuru sana Global kwa kunipa nafasi ya kushiriki pamoja na watoto. Nawakaribisha na wengine pia, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Hadija Bakari, ni mtangazaji wa kipindi cha Hotspot Global TV pamoja na mwandishi wa gazeti la Ijumaa. Kwa kweli nimefurahi sana kampuni ya Global kuweza kutufanya tuweze kujumuika leo na watoto. Na
Tumefurahi sana kufika kwenye kituo hiki na safari yetu ilikuwa ndefu kidogo kwa siku ya leo, lakini nitumie nafasi hii kwa niaba ya kampuni kwamba tunashukuru sana, tunawashukuru wadau wote ambao wameshirikiana na sisi kuanzia taasisi, makampuni na mtu mmoja mmoja ambaye ameshirikiana na sisi. Wapo marafiki zetu wengine wako nje ya nchi, mfano Sunday Shomari yuko VOA Marekani, pia alishirikiana na sisi akiwa kule. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Basi mama, hivi ndo tulivyojaliwa kukuletea mamangu, utakula na watoto, lakini changamoto yoyote ambayo itakuwa inakusibu, kuna baadhi ya namba hapo utabadilishana na watu. Kuna ule mchango mdogo, labda siku hamna luku, hamna nini, unawasiliana tu na sisi, tunaweza kukuwezesha. Sawa mama? Hao watoto sio wako peke yako, tutalea pamoja. Sawa mama? Hichi ndicho tulichojaliwa, tumekuletea, na sisi tunaomba mkipokee, na tunashukuru kwa kutupokea.
Kitu kingine ambacho nachotaka kukielezea katika watoto hawa tuliokuwa nao, watoto wetu wengine ni walemavu. Tuna walemavu wa macho, tuna walemavu wa viungo. Kwa hiyo tunaomba pia ukaribu wenu wa mara kwa mara ili tuweze kuwapatia huduma stahiki. Na katika watoto wetu hawa, baadhi yao wamepata bima, lakini kuna watoto watatu hawajapata bima, wa kike mmoja na wa kiume wawili. Kwa hiyo hao hawajapata bima. Na pia katika watoto hao siwezi. Katika watoto wetu wengine ni wagonjwa. Nikitamka neno ugonjwa ndo nafikia kuumia kiasi hichi.
Wagonjwa hao wanahitaji huduma mara kwa mara. Kweli wanapata huduma za dawa, lakini bado kuna huduma nyingine ambazo wanazohitaji kupata stahiki, na bado tuna uhitaji wa vitanda. Watoto wetu hawana vitanda wote. Nafikia hatua kwamba mpaka wengine inabidi nilale mwenyewe nao chumbani kwangu kwa ajili ili wasije wakalala chini. Chini kuna uhatarishi mwingi. Na swala jingine, tumeambiwa tupige rangi nyumba nzima kutoka ustawi na tuweke tiles nyumba nzima ili kwamba kwa usalama wa watoto wako sawa, na kutuelekeza zoezi hili kwamba inabidi tupate tiles nyumba nzima, lakini kwa uwezekano tuliokuwa tumeupata sisi wenyewe na wadau mbalimbali, tumeanza kuweka sehemu chache tiles, bado sehemu zingine ambazo zilizobakia ni sehemu kubwa kutokana na uwezo wetu mchache, basi sehemu iliyobakia inahitajika tiles boxi 50 ili tuweze kuweka nyumba nzima kwa sehemu zilizobakia. Nyumba yetu ina vyumba 9. Hivi vyumba 9 vyote havina tiles. Ina ua mkubwa, ina sehemu ya yadi kubwa na sehemu ya uwani ni pakubwa. Nikisema nyumba 9 nadhani kwamba inaeleweka kwamba ni nyumba kubwa. Kwa hiyo tunaomba yoyote atakayeguswa, si atuletee pesa, atuletee hata hizo boksi za tiles. Sisi shida yetu kuweka sehemu iliyokuwa sahihi na watoto wakaweza kufurahi. Nyumba kama haina usawa hata mtoto hafurahi, lakini nyumba ikiwa nzuri, safi na pendeza, mtoto hata makuzi yake yanakuja sawasawa. Ni hayo tu ndugu zanguni.
Lakini kwa mwakani MAPITO tukaona tuje na sizoni mpya. Tunafahamu serikali yetu inatoa elimu bure, lakini katika kutoa elimu bure kuna changamoto nyingi sana ambazo wazazi wanakutana nazo. Tunajua familia zetu za Kiafrika, tunamwezeshaje mtoto kwenda shule? Kwa hiyo mwakani tunakuja na campaign ambayo tuta introduce rasmi ya kumwezesha au kumsaidia mtoto kurudi shule. Tutamwezeshaje? Tutawaambia. Tutamsaidiaje? Tutawaambia. Lakini hii kampeni tutaifanya, tutazunguka mikoa yote kwenda kutafuta wale watoto wenye uhitaji, wale wazazi ambao wana watoto wao nyumbani wamefaulu vizuri, wanahitaji kwenda chuo lakini hawana pesa, hawana madaftari, hawana viatu. Kwa hiyo tuta introduce, tutatoa jinsi ya kuchangisha ili kuweza kuwasaidia. Manake urithi mkubwa wa mtoto ni elimu, hivi vingine vinafuata tu, lakini elimu ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo mwakani tunakuja na kampeni hiyo MAPITO, lakini mwakani interviews zitakuwa nyingi sana za kisiasa, wastaafu. Mwakani tutafanya vitu vingi sana kwenye MAPITO, na hii haitoishia tu kwamba kila mwaka tutakuwa tunakuja kwenye kituo kimoja basi. Kwa mwakani tumepokea maoni kwa wadau, at least tungekuwa tunafanya mara mbili kwa mwaka kwa sababu vituo ni vingi. Pia mshahidi ye mwenyewe wakati tuna introduce hichi kituo, kuna baadhi ya vituo vilitutafuta, vipo Kibaha, Tanga. Wanasema kwa nini hamji huku, huku tuna changamoto sana. Kwa hiyo tunawaahidi mwakani tunaweza tukafanya hata mara tatu charity. Kwa hiyo tunakaribisha wadau wetu wote kwenye kusaidia au kuchangia ili kuweza kufanikisha MAPITO ifikie kila sehemu. Mimi naweza kusema asante kwa wadau wote ambao waliniitika wakati nikiintroduce hii charity, ambao mmoja mmoja, kuna wengine wamenigusa mmoja mmoja, kuna wengine kwenye makampuni. Nashukuru. Hata wengine wakitokea wakihitaji kusaidiwa, tuwashike mkono, kwa sababu watoto kama alivyosema Auntie Hidaya hapa, hawa watoto sio yatima, hawa watoto ni wetu. Kwa hiyo hawa watoto ili waweze kufurahi, ili waweze kucheka kama watoto wetu nyumbani, ni sisi tunatakiwa kuwapa support. Mimi niseme asante, Happy New Year, tukutane kwenye
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.